Messenger Angel with a Rhapsody. We keep breaking barriers, setting new standards with the Messenger Angel.
Agosti 26, 2025. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu tena katika tafakari ya neno la Mungu. Amani ya Bwana wangu Yesu Kristo inayopita ufahamu wote ikuhifadhi leo hii katika siku nzima na shughuli zako zote unazofanya pamoja na wale wapendao katika jina la Yesu. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu inayoandaliwa na Mchungaji Chris. Ujumbe wetu leo unasema mpango thabiti wa maisha ya utulivu na amani. Mpango thabiti wa maisha ya utulivu na amani. Neno la msingi liko katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4, ambao unasema, mistari minne hii inasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Basi katika ufafanuzi, Mchungaji Chris anasema kwa sisi kufurahia amani na mafanikio katika utauwa wote na ustahivu katika jamii zetu, neno la Mungu linatuonyesha nini cha kufanya. Ni lazima tuombe kama ilivyoainishwa katika andiko letu la ufunguzi, kama ulivyolisikia. Tukifanya hivyo, tutashuhudia wokovu kwa viongozi, wakuu wa taasisi na wale wenye mamlaka. Na matokeo yake, taifa litasitawi kwa ufanisi na amani. Roho Mtakatifu ambaye ni mtaalamu mkuu wa kupanga mikakati, extraordinary strategist kwa kimombo, anajua hasa jinsi ya kutumia ushawishi wake sambamba na maandiko yasemavyo. Anajua jinsi ya kuwahukumu viongozi, kuwaleta katika ufalme na kusababisha wafanye mambo yanayofaa. Hebu fikiria matokeo yatakayodhihirishwa unapoombea jiji lako, taasisi, rais na baraza lake la mawaziri, magavana wa majimbo, wabunge, makamishna, majaji na majaji wakuu wa mahakama ya juu zaidi na kadhalika. Italeta mavuno mengi kwa sababu ni mpango wa Mungu. Usiruhusu mtu yeyote akushawishi eti kwamba tunayaombea sana mataifa. Maombi yetu yanatengeneza hatma na kutimiza mapenzi ya Mungu. Huu ni mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha ya utulivu na amani, sio maisha yaliyopatikana kwa bahati nasibu au mageuzi ya kisiasa, bali kwa njia ya maombi thabiti ya Wakristo wanaoamini na kujua ukweli. Kwa hiyo chukua nafasi yako katika maombezi, fanyika mfereji wa haki, amani na ufanisi wa Mungu kuenea katika jiji lako kadri Injili inavyozidi kushamiri na kadri mapenzi ya Mungu yanavyozidi kuthibitika katika mioyo ya wanadamu. Haleluya! Maombi. Mpendwa Baba, asante kwa kunionyesha jinsi ya kuomba kwa ufanisi. Nachukua nafasi yangu katika maombi nikiwaombea watu wote, viongozi na wenye mamlaka, wapate kuokolewa na kupata kuijua kweli. Ninatangaza kwamba Injili inakwenda katika mataifa bila kizuizi, na mioyo ya watu imegeuzwa katika haki, na asante kwa mavuno mengi ya roho za watu katika jina la Yesu. Amina. Basi masomo zaidi katika somo la leo yako katika kitabu cha Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30 na Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa kwanza. Haleluya. Somo la leo linatukumbusha wajibu wetu wa msingi.
Maisha ya mwanadamu anaishi ndiyo, lakini chanzo chake ni rohoni. Rohoni kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho ni mkuu zaidi, ni mkubwa zaidi kuliko ulimwengu huu wa mwili tunaouona. Mambo mengi na karibu yote, na niseme mambo yote unayoyaona, chanzo chake ni rohoni. Yaani katika ulimwengu wa roho vitu vingi vinapangwa, ama upande wa shetani ama upande wa Mungu. Sasa wale ambao wanamjua Kristo wanajua kwamba ukisimama katika nafasi yako kama Mkristo ambaye mamlaka ya Yesu Kristo inafanya kazi kupitia wewe, unaweza kudhibiti mambo katika ulimwengu wa roho. Na ukishayadhibiti mambo katika ulimwengu wa roho, yanadhihirika katika ulimwengu wa mwili. Kumbuka kipindi cha Uviko, kipindi cha COVID, kanisa lilisimama likiongozwa na mchungaji Chris na watumishi wa Mungu, lilisimama likaomba, akasema kwamba mambo haya ya COVID ni mpango wa shetani, anataka kubadilisha na kujichukulia muda, maana anajua muda wake ni mfupi, aanzishe mambo ambayo yatafanyika baada ya kanisa kunyakuliwa. Watu wakasema, nyinyi mnafanya mambo ambayo sio yenu, nyinyi sio madaktari, nyinyi si wataalamu, nyinyi sio. Leo hii dunia inatambua ukweli kwamba ule ulikuwa ni uongo, ni mpango wa Ibilisi kutaka kufanya mambo yake ambayo si wakati wake. Kwa nini tunasema haya? Jiulize, umepata muda kuombea kijiji chako? Umepata muda kuombea mji wako? Umepata muda kuombea jiji lako na hata taifa? Kwa sababu vitu vingi tunavyozungumza vinafanyika kwanza katika ulimwengu wa roho. Kuna wale ambao wanapanga uovu katika ulimwengu wa roho na kuna wale ambao wanapanga mambo ya kimungu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunahimizwa kuombea mataifa, tunaombea viongozi, tunaombea ili kama kuna shughuli zozote za ibilisi pale za kuvuruga akili zao na vitu kama hivyo ziweze kushindwa katika jina la Yesu. Hilo ndilo ambalo tumeitiwa, kwamba kabla ya mambo yote, sala, maombezi na dua zifanyike kwa ajili ya watu wote. Hili linakubalika mbele za Mungu, na kwa ajili ya viongozi, wale walioko katika madaraka na waliopewa dhamana, ili kwamba haki ya Mungu ipate kuthibitika, haki ya Mungu ipate kudhihirika katika kila eneo. Basi kama hujaanza kufanya hivyo, ni wakati wa kuanza kufanya hivyo. Na kama hujampa Bwana Yesu maisha yako, ni kuongoze katika sala hii. Sema maneno haya baada yangu. O Bwana Mungu, nakuja kwako katika jina la Yesu. Ninaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, na ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo hii. Ninapokea kwa imani ondoleo la dhambi rohoni mwangu. Sasa hivi katika jina la Bwana Yesu Kristo ninapokea uzima wa milele ndani ya roho yangu. Nimezaliwa mara ya pili. Haleluya. Basi kama umesema sala hii, nataka nikuhakikishie kwamba Mungu aliye hai amekusikia na wewe sasa ni kiumbe kipya ndani yake. Unachopaswa kufanya ni kuukulia wokovu. Kama una maswali, una jambo unataka kuzungumza nasi, unataka kufadhili injili hii isonge mbele kila mahali, kila kona, basi tuandikie au tutumie ujumbe, tupigie kwa nambari hii, alama kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.